Mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi hiki ni YALIYOJIRI Ndani ya Wiki, ndani ya mwili wa Kristo, katika jarida la Sonship Spirit, kipengele cha Roho wa Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii. Wiki iliyopita tulipata kutazama ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Bishop David Oyedepo ambaye alisema na kushuhudia juu ya namna ambavyo kuinuka kwa mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin kulivyomsaidia, lakini zaidi sana kulivyombariki kutokana na kile kipawa ambacho Kenneth Hagin alikuwa nacho. Mwisho wa siku David Oyedepo naye kubarikiwa nacho. Mwana wa Mungu, wiki hii tunaendelea na makala, lakini kabla hatujaendelea na makala, naomba nisome kwako baadhi ya mirejesho ambayo ilitufikia wiki iliyopita katika makala hiyo ya mtumishi wa Mungu David Oyedepo pamoja na kazi mbalimbali za mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin. Na moja kati ya shuhuda ama mirejesho ambayo imetufikia ni kutoka kwa mwana wa Mungu Patson Justin 7059 anasema, asanteni sana kwa kuturejesha katika urithi huu wa thamani katika mwili wa Kristo. Nasi tunasema asante sana kwa kuiona kazi hii njema. Faraji Hamisi 25:25 anasema, shalom shalom, timu nzima ya YALIYOJIRI. Hongera sana mtangazaji, umesoma kwa utulivu sana. Shalom kwako mtangazaji, uzidi kutembea katika utukufu hata utukufu. Nami tunasema kwako shalom, nasi tunasema pia amina kwa maombi haya ambayo umetutamkia. Faraji Hamisi 25:25 tena anasema ufalme wa Mungu ni ufalme usiopoteza, akimalizia na emoji ya kopa jekundu. Patson Justin 7059 amesema shalom, nasi tunasema kwako shalom na amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Tumikiaeli Nasari 54:06 anasema shalom shalom shalom. Asante sana timu ya YALIYOJIRI Ndani ya Wiki. Shauku na kiu yetu ndio mafanikio yetu katika kile tunachohitaji. Akamalizia na emoji ya maombi. Nasi tunasema shalom kwako na tunakushukuru kwa mrejesho huu mzuri ambao umetupatia. Israel Olotu 43:9 amesema I love it, akianza na makopa mekundu akimalizia na emoji ya kutabasamu, huku makopa mekundu ya upendo yakiendelea kumiminika. Nasi tunasema kwako asante sana. Umebarikiwa wewe mwana wa Mungu kwa kutazama kipindi hiki na kuwa mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki cha YALIYOJIRI. Zeni J5 amesema haleluya, amepiga ukelele wa shangwe kabisa ndani ya Kristo akisema haleluya, haleluya. Wilbert Maridadi 61:05 alisema roho wa neema, utofauti, utulivu na upole kila eneo, huku akianza na emoji ya moto unaowaka. Nasi tunasema asante kwa sababu hakika nasi tumeshuhudia roho huyu wa neema na utofauti akileta utofauti katika kipindi hiki cha YALIYOJIRI Ndani ya Wiki. Na kutoka kwa mshirika mwenza wa kipindi hiki cha YALIYOJIRI, Kijiweni na Roho Mtakatifu TV 8826 ameweka emoji hapo za makopa mekundu kuonyesha upendo wake juu ya kipindi hiki, lakini zaidi sana juu ya makala hii ya mtumishi wa Mungu, shuhuda wa Mungu Bishop David Oyedepo pamoja na emoji ya moto unaowaka. Tunasema asante mwana wa Mungu ambaye ulichukua muda wako kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki, lakini zaidi sana kutupa na mirejesho kuhusiana na kipindi hiki kwa vile ambavyo kipindi hiki kimekugusa na namna ambavyo umejifunza. Nasi tunasema asante sana, umebarikiwa wewe, umebarikiwa wewe mpenzi mtazamaji. Sasa tukiendelea na makala ya wiki hii, naam, Wiki hii basi, katika kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki, katika kipengele hiki cha Roho wa Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii, makala inayosomwa kwako ni historia ya kanisa. Basi vitu gani vilijiri ndani ya historia hii ya kanisa? Tega sikio upate kusikia yale yote ambayo Roho Mtakatifu amekuandalia katika kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki, katika makala hii ya historia ya kanisa. Karibu sana mwana wa Mungu, makala hii hapa, ujifunze, uburudike.
Ikiwa kuna mtu ambaye huwezi kumuua, basi mtu huyo ni yule mwenye Roho Mtakatifu. Ndiyo, mwenye Roho Mtakatifu hauawi wala hazuiliki, tena huzaa, hukua na kuongezeka hata katikati ya ukame mkubwa. Mahali alipo mtu wa namna hii, mambo yote na vitu vyote humtii naye huvitawala. Shalom kwako wewe uliyepata neema na kumpokea Roho Mtakatifu. Kanisa. Kanisa ni muhimili mkubwa unaoshikilia mwelekeo mzima wa ulimwengu wote na watu wake pamoja na uchumi wake. Kanisa si mahali goigoi kama ambavyo wengi pengine wanavyolitazama, bali kanisa lenye Roho wa Kristo ni mahali pa wafanya maamuzi, mahali pa wakuu, mahali pa viongozi, tena viongozi imara. Wakati kanisa la kwanza la mitume likifanya kazi kubwa katika kumhubiri Kristo na kueneza ufalme wa Mungu duniani kote, Shetani naye alifanya jitihada kubwa kwa kutumia falme na serikali ya wakati huo kutaka kuua mfumo wa serikali ya Mungu kutawala juu ya nchi. Mitume walisimama imara kwa ujasiri, wakaihubiri Injili. Kristo akadhihirika, watu wakamwamini na wengi wakaokoka. Wala dola ya Kirumi iliyokuwa imeenea kwa kiasi kikubwa kwa wakati huo haikuweza kumzuia Roho wa Mungu aliyefanya kazi kupitia mitume. Hayo yalifanyika katika karne ya pili. Mitume waliweka misingi na wakati wao ulitosha kwa kazi kubwa walioifanya. Miaka ilisogea, Kristo akaendelea kuhubiriwa, lakini waamini wakafikia hatua wakachanganya tamaduni zao na taratibu zao, wakamwekea Roho mipaka, wakatengeneza dini zao wenyewe, na hapo ndipo walipojikuta katika upinzani mkubwa mno kutoka katika tawala za serikali za duniani. Karne ya pili, yaani mwaka 101 mpaka karne ya 5, ni moja kati ya vipindi vigumu ambavyo kanisa lilipita. Kanisa lilipata mateso makubwa mno, lakini mateso haya hayakuweza kumzuia Roho Mtakatifu, bali yalikuwa moja ya njia ya Kristo kuzidi kuonekana kwa wengi zaidi ulimwenguni na kusababisha kusambaa kwa imani ya Kristo katika sehemu kubwa ya dunia. Aliyekuwa mtawala wa dola ya Kirumi mnamo mwaka 155 hadi 165, Marcus Aurelius, alileta mateso makubwa sana kwa kanisa, na hata ulifikia wakati ambao alimtumia Marcio aliyekuwa kiongozi wa dini ya Kiyahudi kwa wakati huo ili kuifanikisha sera yake iliyotambulika kwa jina la Marcionism, aliyolenga kutaka kupunguza maandiko katika Biblia. Kwa nini kupunguza maandiko? Marcus aliamini Biblia iliwapa uhuru mkubwa na nguvu kubwa waamini, na hivyo kwa kupunguza maandiko itakuwa amewanyong'onyesha waamini hao wa Kristo. Dini zilisambaratishwa. Dola ya Kirumi ikawa na nguvu kubwa juu ya watu, wakafanya kila aina ya uchafu katika jamii, wala hapakuwa na mtu wa kuwakemea katika uchafu wao. Hofu ya Mungu ikawatoka watu, nazo dini zikaungana katika uchafu wa walimwengu. Maendeleo ya jamii yakadorora. Katika haya yote, Mungu naye aliendelea kuwa na watu, watu ambao hawakumwekea mipaka. Mungu akainua watu wake. Na mmoja ni Montanus, mtu mwenye roho wa Mungu ambaye alimpokea baada ya kuiamini Injili na kubatizwa. Montanus alinena kwa lugha na kuanza kutoa unabii mara tu baada ya kubatizwa. Mungu alimjaza ujasiri mtu huyu, akainuka na kuandaa kundi kubwa la waamini ambao walitembea sana katika karama mbalimbali za Roho Mtakatifu, lakini sana katika karama ya unabii. Walitumia muda wao mwingi kuhubiri Injili kwa kuwaasa watu waache njia zao chafu na kuishi maisha ya utakatifu, huku wakiwa na tarajio kubwa la ujio wa pili wa Bwana wetu Kristo Yesu. Hakika haikuwa kazi rahisi kwao, kwani Injili yao ilifanya Marcus Aurelius na uongozi wake wote, hata kushirikiana na baadhi ya dini, kuleta mateso makubwa zaidi kwa waamini hawa. Waamini walichinjwa hadharani na kukatwa katwa vipande vipande mfano wa wanyama na kuwatupa kwenye mito. Matendo ya kinyama yalifanyika tena bila woga. Montanus hakuacha kuhubiri. Zaidi sana, kwa mateso yale walitiwa nguvu zaidi na Roho Mtakatifu na wakatoa zaidi unabii uliowainua watu wengi zaidi na kusababisha kuenea kwa Injili ya Kristo na kuleta uamsho mkubwa hata kufikia maeneo ya Asia ndogo, Minor Asia. Kazi zao zilifanya kuinuka kwa watu wengine zaidi katika karne zilizofuata kwa ajili ya uamsho. Nabii zilizotoka wakati wa Montanus na wenziwe hazikuishia tu kualika watu katika maisha ya utakatifu, bali zilikuwa ni nabii ambazo zilizungumza ujio wa mara ya pili wa Yesu Kristo, na zingine zikatabiri kuinuka kwa watumishi wengi wa Mungu ambao wataendeleza kazi za Bwana kwa majira tofauti tofauti kabla Kristo hajaja tena mara ya pili. Kujua zaidi juu ya nabii zilizotolewa wakati wa Montanus katika karne ya pili, watu gani waliotabiriwa kuja kuendeleza kazi ya uamsho katika kanisa, na je, waliinuka kwa wakati gani? Basi hakikisha unatutazama wiki ijayo tukikuletea nabii hizo. Makala hii imeandaliwa na Erney Mbala kwa msaada wa vyanzo vifuatavyo: The Revival Library by Geoff Wharf, www.britannica.com/Pentecostalism, wikipedia.org/Pentecostalism, na imesomwa kwako nami Mary Kopwe ndani ya kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki.
Mwana wa Mungu. Na hiyo ndiyo historia ya kanisa, ukiwa huo ni mwanzo tu wa yale ambayo mfululizo wa historia hii ya kanisa utapata kujifunza mengi kuhusiana na kitu gani kilitokea haswa kupitia kanisa la kwanza katika karne ile ya kwanza, karne ya pili, hata kufika katika karne ambayo tunaishi sasa. Mwana wa Mungu, ni matumaini yangu umejifunza katika historia hii fupi ya kanisa. Usiache kujifunza, usiache pia kufuatilia wewe mwenyewe ili uweze kupata kujifunza zaidi kupitia na historia hii ya kanisa. Hakika ukiwa na Roho Mtakatifu umeyashinda yote. Ukiwa na Roho Mtakatifu wewe umepata mafanikio makubwa. Tunaona namna ambavyo mtumishi huyu wa Mungu Marcus alivyomruhusu Roho Mtakatifu kumtumia, na kupitia yeye ndipo ambapo hata na wengine wengi wakainuka kwa sababu tu ya Roho Mtakatifu na karama yake, lakini zaidi sana karama hii ya unabii. Basi mwana wa Mungu, usiache kufuatilia mfululizo wa kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki, kuendelea kupata simulizi historia hii ya kanisa. Nami ni matumaini yangu kwamba utaendelea kujifunza, utaendelea kuburudika na yale yote ambayo Roho Mtakatifu atakuwa amekuandalia uwe urithi wako wewe na familia yako na vizazi vyako. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha YALIYOJIRI Ndani ya Wiki. Usisahau kwamba kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne saa 12 hadi 12:30 alfajiri. Kwa maoni, ushauri na mirejesho, basi ama kwa hakika tungependa kusikia kutoka kwako. Basi unaweza ukatuandikia maoni hayo kupitia ukurasa huu wa YouTube au kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @YaliyojiriNdaniYaWiki. Mwana wa Mungu, usisahau kugonga kengele katika chaneli hii ya Sonship Spirit TV na kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo kipindi hiki kitakuwa hewani, ili usiache kukosa kupokea taarifa hizi na makala hizi, simulizi hizi muhimu hakika kwako wewe mwana wa Mungu. Ulikuwa nami Mary Popwe kama mtangazaji wako na msomaji wako. Tukutane tena wiki ijayo. Uwe na wiki njema yenye baraka, amani, furaha na kicheko kwako na kwa familia yako. Kwa heri.